Kuingia kwenye vita, kwenye maombi ya vita. Mwaka huu ni mwaka ambayo tena Mungu ametupa baraka. Nikawa nafikiria kweli wana wa Israeli walijiona kama, wakasema tunajiona tulivyofika kule ulikotutuma tumeona kama sisi ni mapanzi. Walijiona kama mapanzi, wakajishusha uthamani wao, wakajishusha viwango, wakaona kwamba sisi ni mapanzi. Kwa hiyo ninaomba leo tunapoingia katika kuomba, uingie kama shujaa, uingie kama mtu mwenye viwango, umkatishe shetani tamaa. Usiwaze madogo. Ukiwaza madogo, basi samahani, mnaonaje hii ikasogea hapa? Mnasikia hii? Haitakiwi kukaa huku, mara inaenda huku nje, mara inaenda wapi? Ninaomba tafadhali iwe inakaa hapa kwa ajili ya watu. Hata hii isogee huku, isogee hapa kwa ajili ya kusaidia watu. Pelekeza watu ambapo wapo, waelekezee watu ambapo. Mimi huku sifiki, kama watu kusogeza hapa nitaikwepa. Nikitaka Roho Mtakatifu akichemka, mimi nitaikwepa tu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninaomba uchangamke, usiwe mnyonge. Changamka. Umeingia nyumbani mwa Bwana kunjua moyo, kunjua uso. Unajua mimi nikiwa huku ninaona nani ana amani, nani hana amani. Ninaona nani ana uchungu wa moyo. Mungu ndiyo Mungu wa amani. Haleluya, Bwana asifiwe. Shetani amechukua amani yetu, amechukua furaha yetu. Sasa naomba wewe mwenyewe jipende mwenyewe. Jipende mwenyewe, jihurumie mwenyewe. Kwa hiyo tunaenda kuomba, kumwambia Mungu, tunaenda kumwambia Mungu hatuhitaji kuwa wanyonge. Tutaenda kuangalia neno la Mungu. Nani anayeweza kuniambia Jumapili tulisoma neno gani? Tunza neema.
Na andiko Zaburi niwarejeshe Zaburi na andiko la pili Isaya ngapi? 61 na mstari 11. Ngoja niwasaidie hamjaandika. 60 na mstari wa 11. Sasa leo kwa sababu tunaingia, jamani, tumemtumikia Mungu kwa fedha, kwa nguvu. Ninawajua mimi ninavyosema hivyo, ninawafahamu, ninawajua kwa jinsi ambavyo mmefikia hapa kuonyesha mambo makubwa, kumwondolea Mungu aibu, kuleta kuonyesha utukufu ndani ya nyumba yake. Mpaka leo hii inaonekana na viwango, inaonekana na sura nyingine. Kwa hiyo Jumapili tuliomba na leo tunaenda kuomba. Kama nyinyi mumeweza kuondoa aibu, kuleta utukufu nyumbani mwa Bwana, na Mungu aondoe aibu kwenye hitaji lako unalolitaka wewe, yaani Mungu akuondolee aibu kwenye hitaji lako, Mungu alete utukufu kwa ajili ya maisha yako. Aibu mumeisukumia mbali, mumeleta utukufu. Sasa na Mungu aondoe aibu, aondoe aibu. Wewe unayoijua mwenyewe ni ya fedha, ni ya nini, lakini leo nilikuwa nimelenga, yaani Mungu aondoe aibu juu ya kazi ya mikono yake. Bwana asifiwe. Hebu tunasoma hilo andiko, alafu tunaenda kusoma maandiko lingine, Hagai 2 kuanzia mstari wa 4, lakini tunaanza na Isaya pale 60 10 11. Ninaomba tuyasome hayo leo. Nina maandiko mengi mengi, ninataka nikupe uyaandike, alafu uende ukayafanyie kazi. Usimame nayo ndani ya mwaka huu, usimame nayo. Unahitaji usimame na neno, sio maneno. Simama na neno la Mungu, sio maneno yako. Ninaomba twende kwenye maandiko haya. Kwanza
Isaya sura ya 60 na mstari wa 11. Milango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa.
Yaani mimi natamani uandike, hata kama sitahubiri nitakupa maandiko. Hata kama sitahubiri, wewe sikiliza mhubiri. Maandiko yanasema nini? Mungu ametamka Mchungaji lazima upate gari. Mchungaji lazima upate gari. Na tukapata mgeni rasmi akaja hapa. Si mnakumbuka jamani? Haleluya! Mchungaji lazima upate gari, lazima gari, lazima gari. Lakini nataka niseme, kama wakati wa Mungu haujafika, wewe ninataka gari sawa, lakini mtu akija kuangalia kanisa na mchungaji, mimi hayo siyapendi, nataka gari. Sasa gari linaweza likaja wakati wowote. Bwana asifiwe. Lakini Ijumaa nikasema jamani, kwenye maombi yetu, hebu andika hitaji la magari. Ijumaa tumeombea na magari, si ndio? Genius, tunataka magari, kuleta magari yasimame, halafu sasa myalete hapa hapa, myalete yasimame hapa. Seme upo na yani uko Kitunda huko, lazima uendeshe gari. Haleluya, Bwana asifiwe. Yaani Mungu analiangalia neno ili apate kulitimiza. Hatuhitaji jamani kuomba. Ukiomba vitu vidogo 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 vidogo, na Mungu anashangaa. Inawezekana nasema mimi simpi hivi vidogo, bora nimwache hivyo hivyo alivyo, aishi kwa neema yangu. Kwa nini ananiaibisha? Anataka vitu vidogo. Ufalme wa Mungu hauna vitu vidogo. Manabii hawa, manabii tunavyowasikia, manabii hawa wao wasikia huyo nani? Yaani Mungu atusaidia atuponye. Ngoja hiyo niliache. Lakini tunahitaji kuangalia mambo. Yaani wewe unaweza ukasema mimi haiwezekani kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri. Sasa Mungu ameisha, yaani mumeisha fanya kazi ya Mungu kwa viwango, kwa machozi, kwa maombi, kwa gharama, kwa fedha, kwa akili. Mungu amewaonekania. Kwa hivyo ambavyo mumevifanya, Mungu na hata amefanya. Hii nilikuwa nasema mimi sitaki kujenga kanisa. Mama anasema Wapentekoste wanajengaga unakuta tu kanisa ni twa viroba. Nikasema mimi kanisa la kiroba kwa jina la Yesu sitalijenga. Kanisa makanisa ya viroba. Unauliza wapi? Kanisa gani? Liko kule, lile la viroba. Lile la viroba lile, lile kule. Kwa imani nimeendelea hivyo, lakini Mungu ameendelea kutenda. Bwana asifiwe. Na Mungu lazima ataendelea kufanya nini? Kufanya. Lakini sasa nguvu nyingine tunaielekeza kwenu. Maombi sasa yaelekee kwenu, na ninyi mchangamuke, na ninyi muwe na kicheko, na ninyi muwe na amani, na ninyi Mungu aliangalie neno, akasema milango yenu itakuwa wazi na mataifa watawaletea watu ambao hawajaokoka. Jana nikapigiwa simu, jana nilikuwa na hasira kwenye mkesha, nilikuwa na hasira sana. Maombi niliyoyafanya jamani, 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 nilikuwa na hasira. Asubuhi tu naamka, yaani napigiwa simu, mchungaji uko wapi? Unatakiwa sehemu fulani haraka sana. Nikavaa. Asante vijana, mmenibariki. Sasa hivi hata nikivaa kama hivi Mungu awabariki. Haleluya.
Akasema hapa uchawi gani tu, nikasema nitakuja. Nikapigiwa simu kwenda kuonana na viongozi, kakaribishwa pale, kakaa dakika ngapi, nikaja nikaitwa, kumbe wananifahamu. Nilivyofika tu, mchungaji, nikasema unanikumbuka? Tunakukumbuka. Wakanitia moyo kama mambo mawili matatu. Kasema kumbuka, nyinyi viongozi wa nchi, tunawaombea na tumewachagua. Kumbuka mlichokiahidi lazima mkifanye. Wakasema tunakuja mpaka hapo kanisani kwako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikasema kumbe inawezekana, kumbe inawezekana. Nimeliomba hilo, nimeliombea, nikapasua, nikatoka nje, nikapasua ile njia, nikaipasua. Nilikuwa naomba naipasua, nasema Mungu nakupasua, nahitaji. Maana walivyotaka kuleta kona kona, kasema jamani, tuendelee kujenga ofisi, watatutafuta sisi wenyewe. Tuna Mungu. Anasema na wale mataifa wasiotaka kukutumikia, yani watapewa adhabu. Tuangalie katika kitabu cha Hagai 2:4-9. Yaani naomba usimamie maneno haya, wewe mwenyewe yatakufaa.
Biblia inasema 2:4-6
Wakati mpaka 9.
mpaka 9. Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yeshua, e Joshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu. Nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitatikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Amina. Tawapa amani. Na mahali hapa Bwana atatupa amani. Sasa tunahitaji amani ya Kristo, yaani imani, amani ije kwa kila kitu. Amani ya Kristo, amani, kicheko, furaha vije na kila kitu. Anasema utukufu.
Usingizi ni roho hiyo. Anasema nitatikisa mataifa. Fedha ni ya Mungu, dhahabu ni ya Mungu. Nitatikisa mataifa. Lazima mahali ulipo utoke, mwambie wewe ni mfanyakazi wa serikali, ni mfanyabiashara wa namna gani, ni namna gani, ukoje? Mfanyakazi wa biashara mdogo, wanamwambia ninataka niwe mfanyakazi, yani mfanyabiashara mkubwa, nafasi yangu ya kazi nipewe sehemu nyingine ya viwango vingine. Unaenda kutikisa, maana hayo mataifa ndio wamekamata nafasi zetu, wamekamata nafasi, wanamiliki vitu ambavyo sio vyao. Mungu alivyoziumba mbingu na nchi, akaziumba mbingu na nchi, akammilikisha mwanadamu, akammilikisha mwanadamu. Lakini shetani tunaona bado kabisa akaendelea kufuatilia, akamwondoa kwenye ile miliki, akamtoa kwenye ile miliki. Lakini Yesu akaleta ukombozi kwa mara nyingine. Leo maisha yako hayo ulionayo lazima tuyasulubishe, lazima tuyapeleke msalabani. Yani hatuhitaji yani kumiliki vitu vinyonge. Kujua kama juzi ofisi hii mpaka leo bado naona ndoto, mpaka mimi naona ndoto. Kuna mtu alikuja akasema hata kama hutasema kwamba kuna mtu alikuja akaangalia akachanganyikiwa, kaangalia akachanganyikiwa, hata kusema hongera, hata kusema sijui alisogea, hata kusema jamani, Mungu awabariki, mko vizuri, mmefika hapa. Wakati anajua tulikuwa na mabanda hapa. Juzi anakuja hata kusema jamani, mmefikia, hata kama hujasema, mbingu zinajua kwamba tumefika hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Hata kama mtu atashindwa kutia moyo, Bwana asifiwe. Hata kama mtu atashindwa kukutia moyo, jitie moyo wewe mwenyewe. Atikise mataifa, atikise watu. Kazi yao ni kuombea, kuomba. Na leo tutaenda kuombea nchi, tutaiombea, tuendelee kuwa na amani. Sisi ni kuombea nchi, ni kuombea jamani, Mungu aponye mawaziri, wabunge, Mungu ponya. Sasa tunaombea, si tuwafuate kwenye maofisi tuwaambie jamani, leta hizo fedha. Tunaombea wanafanikiwa, tunawaombea wanafanikiwa. Sasa tunataka tulishaomba walete hizo fedha, tunataka kuwatikisa, tunalipeleka neno. Bwana asifiwe. Hakuna, Biblia inasema tuwe mashujaa, tuwe, yani anasema tuwe na mashujaa mahali ambapo ulikuwa huwezi kuingia. Sasa mwaka huu ni sehemu yako, ingia. Hakuna kuogopa, hakuna chochote, hakuna atakayesimama. Joshua akaambiwa hakuna atakayesimama juu yako, hakuna atakayesimama juu Hapo ndio unachanganyikiwa. Mpagani, pagani hajui neno, anakudharau, anakudharau, hamjui Mungu, hamjui Mungu, alafu anakudharau, anakushusha. Jitambue, jitambue, tambua majira. Anasema utukufu Mungu anaenda ugeuza. Angalia katika kitabu cha Kutoka 12:31.
Toka 12:31. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Hebu rudia pale.
Biblia inasema akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga na mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia, wakavitia ndani ya nguo mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Amina. Yaani adui afike mahali atamke mwenyewe, afike mahali aseme mwenyewe, hata akasema tumeisha kufa wote. Haleluya! Adui afike mahali aseme, akasema jamani, kwanza tunamwona Farao akawaita watumishi.
Yangu na mama Seme tunapiana moto. Wewe mpendwa wangu, upo? Nipo. Mama Seme upo? Nipo. Mama Sifa upo? Nipo. Tunapiana moyo. Wanafikiri wameshinda kwenye ufalme, wanashindwa, wanafikiri wameweza, hawawezi kufanikiwa, hayawezi kuruhusiwa na Mungu rahisi rahisi, hayawezi kuruhusiwa na Bwana. Maana sisi tunawaza mema, tunawaza injili, tunawaza mikutano, tunawaza watu wapone. Shetani sio rahisi kutuondoa. Akasema, wakasema ondoka na kila kitu, jamani, muondoke, muondoke tena kwa heshima, wanawapa kila kitu. Wewe ondoka na unga na chakula na nini na vyombo vya dhahabu. Jamani, wanawasindikiza, wana lugha nyingine, siyo hiyo lugha uliyoizoea. Yaweke akilini. Leo ni tarehe ngapi? 11, si ndio? Yaweke akilini, yaweke akilini. Tuendelee katika kitabu cha Kutoka 12:30. Kuna kakipengele hapo 12:35.
Biblia inasema wakafanya kama neno lile Musa, kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Bwana asifiwe. Tunaenda kuwakamata kwenye ulimwengu wa kiroho, waachie. Hivi tuko sawa? Waachie. Usiombe siku mbili ukaacha. Yaani shida iko hapa, mtu akiomba siku mbili anaacha, mimi nimeomba, Hata kulibeba huliwezi. Mtu anapokuwa kwenye jaribu, maskini anataka ahurumiwe, anataka asaidiwe, anataka yani wewe unamshindilia na maneno, wewe unampiga na maneno. Sasa muuaji nani? Mungu atusaidie jamani, mbingu hiyo, mbingu, mbingu, Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie. Watu wamekamatwa, watu sio wenyewe, watu wamefungwa, watu wako kwenye mikataba. Yani nani atakayewahurumia? Nani? Fedha hizo, yani shetani, yani ameshatuwekea mipaka. Wewe ukila basi. Nikakutana na mtu anasema nimekataliwa na mama, nimekataliwa na baba, nimekataliwa na jamaa, analia, ni mgonjwa, anahitaji msaada, anahitaji amani. Mimi jamani, nimekataliwa, mimi niende wapi? Nataka ninywe sumu, nijiue, mimi bora kufa. Kamwambia wewe sawa, kunywa sumu ni sawa tu, nenda kanunue nini makasijui nini makakunywa, lakini mbili yako naijua, unaenda jehanamu milele na milele. Kunywa sumu sio shida, sio shida, ila unaenda jehanamu milele na milele. Nikamsomea habari na Lazaro, anatamani maji, anatamani, ana kiu, yuko kwenye mateso, anateseka. Kamwambia usitamani kujiua, hebu mtafute Yesu, atakupa ndugu, atakupa wazazi. Ndani ya Yesu atakupa rafiki, kuliko kuwaza kujiua. Huko nje kuna watu wanatamani kufa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu tuendelee tena kuangalia kutoka hiyo hiyo, tunaendelea kuteka. Yaani naomba maandiko yaandike, utembee nayo haya maandiko. Utakuja kunishuhudia kwamba mimi nahitaji kabisa kupitia maandiko haya, naomba Mungu akanionekanie. 3:21, alafu tutaenda kuangalia kitabu cha Ayubu Kutoka 3.
Kutoka 3:21. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, na hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi nitawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri.
Mwaka huu hatuingii hivi hivi, tunaingia na watoto, tunaingia na kazi zetu, tunaingia na vyeo vyetu, tunaingia kwa namna ya ajabu. Mungu aliangalie neno hili alitimize. Akaliangalia anasema, naliangalia neno langu mimi Mungu, naliangalia neno langu. Mungu asiye kuwa na mipaka, Mungu asiye kuwa na upendeleo, anasema yani hatutaenda kitupu. Maneno ya Mungu Bwana, hatuende kitupu, tuingie na imani, tuingie tukiwa jasiri, tuingie yani tukiwa ni watu wenye viwango vingine vya kumtumikia Mungu bila kuangalia, bila kukata tamaa, bila kuangalia mtu awaye yoyote. Mungu akubariki. Haleluya.
Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika neno lingine, tutamalizia hapo, alafu tutaendelea na maneno mengine ya baraka. Haya ni maneno ya baraka, maneno ya baraka kabisa. Tutafanya maombi kabisa, Mungu atusaidie. 21 kitabu cha Ayubu sura ya 8.
8:21. Biblia inasema Ayubu sura ya 8 na mstari wa 21. Bado atakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako ataijaza shangwe.
Rudia.
Bado atakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako ataijaza shangwe.
Amina. Yaandike, yasome, yafuatilie maneno. Mwaka huu uwe ni mwaka mwingine. Mwaka uwe ni mwaka mwingine. Kupitia maneno haya Mungu akuangalie na kukumbuke. Anasema bado atakujaza kicheko, bado atakijaza kinywa chako kicheko, na midomo yako ataijaza shangwe. Hao wakuchukiao watavikwa aibu, nayo hema yake muovu haitakaribia tena. Bado kicheko, tutakuja kushuhudia hapo. Mungu akikutendea, njoo shuhudie, usiache kushuhudia. Kinywa chako atakijaza kicheko, utasema hivi kweli mimi ndiye niliyeomba kama nakufa? Mimi ndiyo niliyeomba hata mate hayatemeki? Mimi ndiyo niliyeomba kweli? Mungu anaenda kuwalipa kisasi wale waliokuchukia, wale waliokutesa. Kisasi cha Bwana kinaenda kuwa juu yao. Watapata aibu watakapokuwa ona Mungu amekuinua. Waliyesema juu yako kwamba haiwezekani, sasa ikiwezekana, aibu, yaani kila mmoja mpaka wakuinamie. Biblia inasema watakuinamia, watakuabudu, watakusujudia. Waliyekucheka, waliyekudharau watasema hivi ni kweli ndio yule. Lakini jamani, dunia hii, Mungu atusaidie jamani. Maombi tunaenda kuomba ili mwaka huu Mungu alete kicheko kwenye maisha, Mungu alete kicheko kwenye ndoa yako, Mungu alete furaha, alete kicheko kwenye kazi yako, ukapandishwe cheo. Ambaye hawana kazi, anza kutafuta kazi. Bwana asifiwe. Anza kutafuta kazi. Anasema ombeni, si ndio? Tafuteni mtapewa. Bila kutafuta huwezi kupewa. Tafuta ili upewe. Mwaka huu tafuta kuongezewa cheo, fanya bidii, tafuta kazi ili Mungu aonekane. Wanafunzi, acha mizaha. Yaani mtu kwenye eneo lake alitumikie vizuri, aliheshimu hilo eneo ambalo Mungu amempa.
Ulipende, uliheshimu, ulitumikie kwa uaminifu. Watu wanasema mimi naenda kwa Richard, Richard anakuta jamani, hapana, mtu mzuri. Kwanza ukifika anakutia kwanza moyo. Tena kwa daktari mmoja kamwambia, daktari fulani yupo, na ndio alikuwa daktari wangu. Wa nini sasa? Kwani mimi sio daktari? Mimi ni mgonjwa. Alafu nikamwambia mimi ni mgonjwa. Daktari anapokea mgonjwa. Hawajatufunza hivyo. Hata anachotaka kusema hawezi kukisema tena. Kama alikuwa anaumwa kichwa atasema jamaa naumwa, ataanza kuleta mambo mengine. Iliwahi kipindi tuko Bukoba, hatujui Kiswahili, wadogo hatujui kabisa Kiswahili. Wakaleta madaktari kwenye hiyo hospitali, wakasema yaani wagonjwa leo wote, madaktari waliyekuja leo wanaongea Kiswahili. Sasa wagonjwa leo mtasema nini? Kweli mimi nilivyofika sijui hata Kiswahili, Mungu wangu. Nikasema naumwa tumbo. Kumbe sikwenda kwa ajili ya tumbo, ila nilikuwa najua kuumwa tumbo. Sikwenda kwa ajili ya tumbo. Sijui kujieleza, kuzungumza Kiswahili, nikazungumza naumwa tumbo. Kumbe mimi sio mgonjwa. Hivi watu walifeli wangapi siku hiyo? Madaktari wanaongea Kiswahili. Nikasema kama kweli leo madaktari leo wamefeli. Unataka uende kwa mtu akusikilize vizuri. Ipende kazi. Haijalishi umechoka, haijalishi hujachoka, haijalishi una mawazo, haijalishi una mawazo, haijalishi umekula, haijalishi hujala, haijalishi una msongo wa mawazo, haijalishi umepigana usiku na mke wako na hayo haijalishi. Unapokutana, unapokuwa kwenye kazi yako, lazima simama kwenye eneo hilo, usimame ulitumikie vizuri. Sio mtu anakuja, mimi nimechoka, mimi nimechoka. Mungu anakuangalia na kukwambia umefeli kwenye eneo hili, umefeli. Saa zingine tunakuwa hatuwezi, hatuwezi, uwezi. Mtu anakuambia ninataka maombi ya siku 2, wakati una mwezi mzima uko kwenye maombi. Mtu anakwambia mchungaji, naomba tuingie kwenye maombi ya siku 2. Hawajui kwamba wewe umekula, hujala, wewe na wewe ni nani wa namna gani, ni wa jinsi gani? Hamna. Mradi wanajua tukienda kwa mchungaji wetu, yeye hawana sehemu ya kupeleka mahitaji yao sehemu yoyote. Wanajua kwamba utatatua matatizo, wanakuamini wewe. Sasa wewe wanapokuja, nimechoka, mimi siwezi, tafuta basi lugha nyingine ambayo itakuwakilisha vizuri na watu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hali halisi ndivyo ilivyo, wana wa Mungu. Mungu anatutia nguvu, Mungu anatuwezesha. Tunaenda kuomba. Ninaomba daftari Samueli kama upo, ninaomba nani yale maombi tuliyafanyia juzi usiku. Tunaenda kuombea hayo mambo na tunaenda kuomba. Yaani nikikuita jamani fulani na fulani njoo, yaani tunaenda kusimama kwenye maombi. Kama ni mahitaji matano, tunasimama kwenye mahitaji matano, tunashambulia. Wanayeshambulia na maiki wanashambulia.
Utashambulia bila maiki, weka kwa hiyo. Kwa hiyo tunaenda, yaani wana wa Mungu, kataa hiyo hali uliyo nayo. Tena azimia kwa kuichukia kutoka ndani. Tunawaza vitu vidogo. Waza kujenga nyumba nzuri. Wakati nimeenda kwenye msiba wa huyu mama huko ndani, nilikuta nyumba iseme. Sijui nilimwambia nani. Hivi nani angoja? Kumwambia jamani, nichukulie. Nichukulie hii nyumba. Nichukulie hii nyumba jamani. Tamani kujenga, sio kanyumba. Tamani kujenga. Tamani kupandishwa mshahara. Tamani mwambie Mungu nakataa. Dai. Dai. Wewe dai. Yule akadai, akadai, akadai. Hata kama sijaokoka jamani. Hata kama sijaokoka, huyu atanisumbua, bora nimpe. Sasa na wewe peleka madai yako. Usiombe vitu ambavyo, omba, mwambie inawezekana, kama ulifanya hapa na kwangu utafanya ndani ya mwaka huu. Mabinti tupo. Vijana. Vijana mpo. Maono yapo. Tunaenda kuvunja ukuta. Bwana asifiwe. Mwaka huu harusi hapa. Jamani, harusi. Tunaenda kumwambia Mungu harusi. Harusi hapa. Harusi hapa. Tunataka kula ubwabwa. Tena tunamdai Mungu. Jamani, ninyi vijana nisiwaache, mtawaweka kikao. Bwana asifiwe. Tunataka ubwabwa. Jamani. Mabinti, jamani. Hivi mtu akasema, lakini jamani, siku hizi wasichana jamani, unamkuta amejipenda, sasa wewe asijipende. Binti lazima ajipende. Bwana asifiwe. Msije jamani, mimi nataka mabinti wasijipende. Ni kweli. Mwanamke lazima ajipende, si ndio? Sisi wa kijijini kule tulikuwa tunavaa nguo mpaka unachukua mgomba wa ndizi unauweka hapa eti ndio mkanda. Mgomba wa ndizi lini ukawa mkanda? Unauchukua na utengeneza unaweka, alafu unashonewa linguo linaburuza kama hili, alafu linakuwa kubwa kama hili, alafu unaambiwa nenda ukalete nyama kama hapa na keki, alafu unatemewa mate hapo chini. Ole wako ukute hayo mate yamekauka. Hivi kweli jamani, tulikuwa na nidhamu, lakini bado na mabinti zetu tunawachunga, tunawalisha neno, tunawalea kwa nidhamu. Wakienda huko labda ni maroho yameingia, na hayo tutayashughulikia kwa jina la Bwana. Haleluya. Alafu wewe unayetaka mke mzuri, mke mimi nataka wewe, tabia yako.
Sasa maana hapa naomba tuje watu wa kuomba hapa, kuna mambo kama mangapi? 19. Naomba mtu aje anisaidie. Njoo mzee wa kanisa. Takuwa tunachukua matatu, tunachukua manne manne manne, tayasoma 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tachukua hapa, tayapiga hivi, alafu tunachukua tena 1, 2, 3, 4, 6. Tunakuja hapa tayamalizia. Naenda kule yaani mkononi ya kule. Tuivunje, tuiharibu. Baada ya hapo, ndani ya dakika tutakuwa tunaomba dakika tano tano, ndani ya dakika 5 kuombea kuvunja dakika 2, alafu kuyapalilia ndani ya dakika 3 tunachukua mambo mengine. Tutayasoma.
Bwana asifiwe. Basi tutaanza na maombi la kwanza, la pili na la tatu na la nne na la tano na sita. Nitasoma mpaka sita na nitakuwa nayataja tukiwa kwenye kuomba. Tunavyohama ombi nitakuwa nazungumza, lakini sasa hivi nitayataja. Kuomba utakaso, utakatifu ndani ya kanisa. Ombi la kwanza kabisa, kuombea utakatifu ndani ya kanisa. Ombi la pili ni kuombea roho ya msamaha ndani ya kanisa. Kuombea roho ya msamaha ndani ya kanisa. Ombi la tatu ni kuombea umoja na mshikamano, umoja na mshikamano ndani ya kanisa na sehemu zote. Ombi la nne, watu kujali ibada zote, kuanzia ibada zote ambazo zimeainishwa, basi watu ni kujali ibada zote. Ombi la nne. Ombi la tano ni kuombea ujenzi wa kanisa pamoja na ofisi zetu au ofisi yetu. Ombi la tano hilo, na ombi la sita tutajali ndani ya kanisa. Nadhani ndo haya tutaanza nao.
Naomba tutaenda wawili wawili. Kwa hiyo mzee wa kanisa na wewe Zakaria, Alex, Kosmati, mjipange. Kuna mambo ambayo tutaenda wawili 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 wawili.